Tuhuma za unyonyaji kwa wafanyakazi na wasanii waliopo chini ya records label ya WCB zimezidi kukua siku baada ya siku, na hii ni baada ya wasanii wanaojiondoa pale WCB kutoa madai yale yale ambayo yanafanana, yaani wasanii pamoja na wafanyakazi mbalimbali, wapiga picha na hata pia mabodyguard huwa wanatoa sababu zinazofanana kwamba WCB bana kuna unyonyaji, right? Lakini mimi sisemi kwamba WCB Wasafi ni wanyonyaji, hapana, lakini natoa mtazamo kutokana na yale yanayosemwa na wale wanaojiondoa. Okay, na leo hatuzungumzii unyonyaji wa WCB, lakini mimi nimekuandalia listi ya mastaa 10 ambao wamejiondoa kutoka pale WCB mpaka hii leo, japo wapo wengi wanazidi zaidi ya 10, lakini leo mimi nitakuletea 10 tu wale wakubwa zaidi. Yeah, katika listi hii kuna wapiga picha, kuna wasanii, lakini pia kuna ma video director pamoja na mabodyguard pia wamo humu. So tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakusanua. Naitwa Charles Skills, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Okay, basi moja kwa moja tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 1, au sio? Yo, namba 1 bana, huyu ni mpiga picha pendwa wa mashabiki wa Diamond kwa kipindi hicho. Huyu ni Kifesi. Kifesi bana, picha zake zilikuwa na utamu wake na zilikuwa na ladha yake ya kipekee. So huyu ni mmoja kati ya wapiga picha wa Kitanzania wenye vipaji vikubwa sana ambaye alikuwa anapiga kazi chini ya Diamond Platnumz. Naye pia alikwisha tangazaga kuondoka na akajiondoa pale WCB na akitoa sababu kwamba anataka kukua, lakini dada wa Diamond Esma Platnumz akaja kusema bana, akaja kumwaga mchele kwamba Kifesi amefukuzwa pale WCB kwa sababu fulani fulani. So huyo ni Kifesi ambaye ni mpiga picha maarufu aliyejiondoa pale WCB mapema zaidi, na baadaye bana akafuatia Qboy Msafi. Qboy Msafi alikuwa pale WCB kama designer wa Diamond, so ashafanya kazi nyingi sana na Chibu, lakini baadaye Qboy Msafi aliomba mwenyewe kuondoka na sababu akitaja kwamba anahitaji kwenda kutafuta changamoto kwingineko, au sio? Yo, hiyo huaga ni sababu ya juu juu tu, lakini huaga kuna zile za chini ya kapeti. Sasa Qboy Msafi yeye hakutaka kutusanua za chini ya kapeti, kuna nini ambacho kinamchomoa pale WCB. Lakini baada ya muda si mrefu bana, Qboy Msafi akaanza tena kuonekana katika interviews mbalimbali, amechoka kweli kweli, akimwomba msamaha Diamond na anaomba kurejea pale WCB Wasafi, lakini hakuna aliyemsikiliza Qboy Msafi. And right now mpaka tunavyoongea muda huu, Qboy Msafi hakurudi tena Wasafi baada ya kujiondoa yeye mwenyewe, na baadaye baada ya maisha kumshinda akaomba kurudi tena. Yao, so huyo ni Qboy Msafi, ni namba 2, na namba 3 ni Richard Mavoko. Mavoko bana, huyu naye pia ni moja kati ya mastaa ambao wanatajwa kupotea kwenye game ya muziki baada ya kuingia WCB. So Rich Mavoko kabla hajaingia WCB alikuwa ana afadhali kwenye game ya Bongo Flava, japo alikuwa amepoteza mvuto, ila sio kivile kama ilivyokuwa hivi sasa baada ya kujiondoa WCB, yani ndo amepotea kabisa. Sasa sijui ndo tuyaamini yale maneno ya Ustadhi Juma kwamba ukipiga picha na Diamond unapotea. Noma sana. Okay, sasa Rich Mavoko bana, yeye kuondoka kwake WCB ni kwamba alilalamika kunyonywa, au sio? Lakini kulikuwa na mengi sana ya chini ya carpet in case alikuwa amekupita, mimi nataka nikusanue. Moja kati ya sababu kubwa ni pamoja na dini bana. Unafahamu pale WCB boss ni dini ya Kiislamu, lakini pia hata wasanii wengi sana ni Islamic, lakini pia hata maproducer pamoja na wapiga picha wengi sana ni dini ya Kiislamu. So hata kipindi ambacho Diamond Platnumz anajenga msikiti, Mavoko pia alikuwa anahitajika au post. So yeye alikuwa design kama anataka kupinga hivi na akalazimishwa. So Mavoko kitendo cha kumlazimisha kufanya hivyo vitu ndio alikuwa hapendi. That's why baadaye akaona ngoja mimi nijiondoe bwana. Yao, so kama ulikuwa ufahamu pia walishafikishanaga mpaka Basata huko, mambo yakawa makubwa. So Mavoko akaondoka pale WCB kwa shari, na sababu kubwa ikitajwa ni unyonyaji na kuto kupewa heshima yake. Yani huyu ni kama alikuwa mtoto wa kambo pale WCB, alikuwa ni msanii asiyependwa kuliko wasanii wote. Hiyo mimi nakusanua in case Ulikuwa hufahamu. Okay, na msanii wa nne ni Konde Boy Harmonize. Yes, Harmonize naye pia kuondoka kwake Wasafi kulitrend kinoma, kila mmoja alifahamu Harmonize kujitoa kwake kwa sababu alihusika na kufanya interviews mbalimbali za kuzungumza ukweli wake wa moyoni kwenye vyombo vya habari, tofauti na wasanii wengine ambao wanakuwa wanaogopa kuzungumza kile ambacho kimewatoa, lakini Harmonize alitumwagia mchele bana, akatupa A to Z. Hata kama kuna aliyotuficha basi ni machache sana, mengi ameyazungumza hadharani na wote tuliyasikia, na kubwa zaidi ni masuala hayo hayo ya unyonyaji. That's why nakwambia Diamond amekuwa akituhumiwa kwa unyonyaji. So WCB kiujumla inabidi wajitafakari kuhusiana na tuhuma hizo, kwa sababu unaambiwa bwana, lisemwalo lipo. Bwana. Na aliyefuata watano ni Vanny Boy. Rayvanny bana naye alishaonyesha jitihada za kujiondoa WCB kitambo tu baada ya kuanza kuanzisha lebo yake na kuikuza Next Level, lakini pia akafungua studio yake na kuikuza. So unakuwa unaona kabisa mtu anatengeneza empire nje na WCB, alafu unahisi kwamba ataendelea kusalia. Noma. So 2022 mwaka huu hapa Rayvanny ndo akajiondoa WCB Wasafi. Right now yuko na Next Level Music lebo yake na wasanii wake akina Mac Voice, anazidi kufanya poa katika game, au sio? Yo, na anajaza pia katika show zake, so bado anaendelea kufanya poa katika ramani ya game ya Bongo Flava. Huyo ni Vanny Boy. Na wa sita bana ni Lukamba ambaye naye pia tunafahamu alikuwa anafanya poa kupiga picha na kushoot videos mbalimbali pale chini ya records label ya WCB. So Lukamba right now pia ameamua kujiondoa WCB, na moja kati ya sababu kubwa anayohitaji Lukawise ni kwamba ameamua kuingia kwenye muziki, so anahitaji kuwa huru na kufanya muziki. And right now tumemuona juzi kati hapo katika show ya EFM Radio, Lukawise bwana amepiga show, lakini design kama vile mapokezi yamekuwa hafifu. Yani akiwaimbisha raia hawaimbi, na namna ambavyo amekuwa akiperform watu wametoa hisia zao tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwanzo mgumu, tusimvunje moyo, au sio? Okay, huyo ni Lukamba ambaye right now ndo kujiondoa kwake WCB bado kwa moto moto kabisa, kwa sababu kuna interviews mbalimbali anaendelea kuzifanya akiendelea kufunguka mambo mengi tu ambayo yamemfanya atoke pale WCB. Na wasaba ni Director Kenny. Director Kenny bana, huyu tunamfahamu alikuwaga ni director wa wasanii wote wa pale WCB, lakini baadaye akaamua kujiondoa bana kwenda kujitegemea. Hii ilikuwa ni 2021 na ndipo ambapo Hanscana akaingia kurithi mikoba yake. And by the way, Director Kenny alikuwa chini ya Zoom Extra, kampuni ya Diamond Platnumz ya kushoot videos na nini. So alipojiondoa ikabidi arudishe vifaa pale Zoom na kila kitu, akabwaga manyanga, so Hanscana akaja kumpokea. Yeah, so Director Kenny anatukamilishia na listi ya mastaa saba, na wanane ni Mwarabu Fighter. Huyu alikuwa ni bodyguard wa Diamond, na sababu yake kubwa inayotajwa kumchomoa pale WCB ni kudate na mpenzi wa Harmonize yule mzungu. So mzungu alijaribu kutest ladha ya bodyguard bana. Na baadaye kastukiwa, basi ikawa hivyo bana, akatimuliwa. Na hata kuna moja ya ngoma wameimba sakata hilo la Mwarabu Fighter kumla mzungu wa Harmonize, noma. Na watisa ni Hanstone. Hanstone inaweza ikakushangaza kidogo in case ulikuwa ufahamu, lakini Hanstone alikuwa chini ya label ya WCB kwa muda wa miaka 3, kwa sababu hata Zuchu pia naye alishakuwa chini ya lebo ya WCB kwa muda wa miaka mingi sana, lakini hakutambulishwa mapema mapema. So WCB wanaanza kwanza kwa kukutengeneza na kukuangalia namna ulivyo, then wanakubrand, alafu baadaye ndipo ambapo wanakuachia public sasa. So Hanstone huyu ambaye aliimba Iokote na Maua Sama na ngoma yake ikawa wimbo wa taifa, baadaye akachukuliwa WCB kakaa miaka 3, lakini hawakumsaini mapema. So Hanstone akaona design kama anapoteza time hapa, basi akajichomoa na akasepa. Na kuna kolabo nyingi nyingi tu ambazo zilishafanyika za Hanstone na wasanii wa WCB. So Hanstone akaona design kama wananipotezea time hawa, akaamua kujichomoa bana. Na wa mwisho anayetuhitimishia top 10 yetu ni S2Kizzy Zombie. Zombie bana naye pia Ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya poa sana katika ngoma mbalimbali za WCB, akafanya ngoma nyingi sana ambazo zimeenda internationally, bana, worldwide. Hapa tutazungumzia ngoma kama Tetema ambayo mwenyewe tena Zombie alikuja akadaiwa kuifuta pale YouTube kutokana na beef lao la hapa na pale na nini, lakini right now Zombie naye pia ameamua kujiondoa WCB, na moja kati ya sababu kubwa zinazotajwa pia ni unyonyaji bwana. Yeah, so noma sana bana. Hiyo ndo list ya mastaa 10 ambao wamewahi kujiondoa pale WCB Wasafi. Right, mimi ni Charles Skills Mr Top 10 na hii ni Top 10 Countdown at the Third TV. Yo, subscribe right now kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote ya burudani, au sio?